Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa. Bao la nne, mnyama Simba na unguruma.
Sauti hii huchoma mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, lakini ndio ukweli wenyewe. Kama wasemavyo Waswahili, uchungu wa dawa ndio kupona kwenyewe. Na hivi ndio vipigo vikubwa zaidi vya klabu ya Yanga walivyopokea kutoka kwa mtani wao Simba Sports Club. Na mimi ni msimulizi wako Shehani Mzaina. Kipigo cha kwanza kilikuwa Julai 19 mwaka 1977. Simba walishinda goli 6-0 dhidi ya Yanga. Magoli ya Simba yakifungwa na Abdalla Kibaden dakika ya 10, dakika ya 42 na dakika 89. Jumanne Hassan maarufu kwa jina la Masimenti akifunga dakika ya 60 na dakika 73, na goli jingine likifungwa na Selemani Sanga aliyejifunga dakika ya 20. Kipigo cha pili kilikuwa ni Julai 2 mwaka 1994, Yanga walipokubali kipigo cha magoli 4-1 kutoka kwa Simba Sports Club. Wafungaji wa Simba walikuwa ni George Masato, Asman China, Madaraka Suleiman na Dua Saidi, huku goli la Yanga likifungwa na Constantine Kimanda. Kipigo cha tatu kilikuwa ni Machi 31, 2002 katika mashindano ya kombe la Tusker, Simba ilishinda goli 4-1 dhidi ya Yanga, wafungaji wakiwa ni Mark Selengo dakika ya 3 na dakika 74, Madaraka Suleiman dakika 32 na Emmanuel Gabriel dakika 83, huku goli la Yanga likifungwa na Seklojo Chambua dakika 16. Mechi hii ya fainali chupu chupu ivunjike dakika 32 baada ya Madaraka kufunga bao ambalo kabla ya kufumua shuti lililomshinda mlinda mlango Peter Manyika aliyoshika mpira kwa makusudi. Rais wa Yanga wakati huo Tarimba Abbas aliinuka na kuwaonyesha ishara wachezaji wake watoke uwanjani, na meza kuu alipokuwa ameketi mgeni rasmi Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ilipoanza kushambuliwa kwa chupa za maji na mashabiki wa Yanga. Mwamuzi wa mchezo huo Abdul Kadir Omari alisubiri hadi vurugu zilipotulizwa na FFU ndipo akaendeleza mchezo huo. Tarimba alitoka nje kutaka kuendelea kutazama mchezo huo, na baada ya hapo alifungiwa na chama cha soka cha Tanzania wakati huo FAT. Kipigo cha nne kilikuwa ni Mei 6 mwaka 2012, Simba iliposhinda goli 5-0 dhidi ya Yanga, wafungaji wakiwa na Emmanuel Okwi dakika ya kwanza na dakika ya 52, Felix Sunzu dakika ya 47, Juma Kaseja dakika ya 66 na Patrick Mafisango dakika 73. Kipigo cha tano ni cha hivi karibuni katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, Simba ilipoichabanga Yanga goli 4-1, goli la kwanza likifungwa na Brazil Gerson Fraga Vieira, la pili likifungwa na Clatous Chama, la tatu likifungwa na Luis Miquissone na la nne likifungwa na Mzamiru Yassin. Hivi ni vipigo vikubwa kuwahi kutokea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba ikichabanga Yanga. Msimulizi wako ni mimi Shehani Mzaina. Kupata taarifa hizi na nyingine nyingi, tafadhali subscribe katika channel yetu, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate habari mpya pindi zinapotokea, bila kusahau ku like na kuacha comment katika video hii.